Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Natumaini uko poa. Moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi ina make headline kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu SK. Tunafahamu kabisa ni moja kati ya meneja mkubwa sana kwa upande wa WCB na yuko katika kundi zima la WCB, lakini watu sasa hivi wamekuwa wakizungumza mengi sana, mengi yamezuka wari kwa sababu ya story ambazo zinaendelea chini ya carpet that Sallam SK maybe ameweza kukacha katika chama kimya kimya. Ndio habari ambayo kwa sasa hivi inaendelea chini ya carpet ya kwamba mzee baba bana, kiukweli kuna event nyingi sana hajahudhuria, basi ikaonyesha kabisa ya kwamba tayari ameshakacha, ameshaanza kujiondoa taratibu, lakini tunashindwa kuelewa which is which, tunashindwa kuelewa ukweli uko wapi. Maybe kuna ukweli kati ya haya ambayo yanazungumzwa kwamba SK maybe ameondoka katika chama kubwa kabisa cha WCB, na sasa hivi bana tumsubirie tu, maybe ataelekea kwenye management nyingine. Tukumbuke tu pia kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya mtu ambaye watu wengi wanaamini ya kwamba ni meneja maybe kwa upande wa Harmonize, lakini Harmonize hajawahi thibitisha kwa hilo hapo kwamba Jembe ni Jembe ni meneja wake. Huwa akiulizwa kuhusiana na Jembe ni Jembe kama ni meneja wake huwa afunguki, ingawa yupo tu kama msemaji amesimama kwa namna moja ama nyingine. Lakini tukifanya sasa kuzungumzia hizi tetesi ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kubwa kuliko ni kwamba Sallam SK tayari ameshaanza kuondoka kimya kimya kwenye chama na kuna event kubwa sana ambazo hajahudhuria. Watu wameanza sasa kupambanua mambo, wameanza kuyachanganua ya kwamba maybe Sallam SK ameondoka na anaelekea kuwa meneja wa Harmonize kwa namna moja nyingine, maybe nobody is sure kama hicho kitu ni cha ukweli, lakini tukumbuke tu ya kwamba mmoja kati ya mtu ambaye pia huwa haelewani kabisa kabisa na Harmonize ilionekana tu walivyokuwa kwenye party ambayo ilikuwa ni party ya birthday ya Jembe ni Jembe pale Elements, ikawa imeonekana kabisa ya kwamba alivyoweza tu kutinga ndani ya klabu ile pale Sallam SK, basi Harmonize akaweza kuondoka, akatoka kabisa kwenye ile party, akaondoka tu kwa sababu ya kuona mzee baba bana ameingia pale, akaondoka kama vile yani kama kuna kutokuelewana. Hivyo basi watu wanazidi kujiuliza what will happen, nini kitatokea? Hivi ni kweli kama Sallam SK ameondoka kwenye chama kubwa sana WCB, ni kweli ataenda kuwa meneja wa Harmonize, ataenda kummanage Harmonize? Ni kwa nini watu wanazungumza hivyo? Watu wanazungumza hivyo kwa sababu mambo mengi sasa hivi yanaendelea, hayajulikani yatakuwaje. Na moja kati ya posti pia ambayo Sallam SK ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya IG, ameweza kuposti ya kwamba Diamond Platnumz atakuwa na show kubwa sana, tour kubwa sana katika Europe ya kwa mwaka 2020, ambako ataenda Switzerland, ataenda pia Denmark, ataenda Finland, ataenda Germany na France, ambazo zote hizo ni tour ambazo zimebe confirmed kabisa kwa 100% kwamba ni lazima kwa mwaka 2020 Diamond Platnumz atatembelea nchi hizo hapo tano za Europe, ya kwamba Switzerland lazima ataenda, Denmark pia ataenda, Finland, Germany pamoja na France. Lakini pia kuna cities nyingine nyingi sana ambazo zitatangazwa tu very soon ya kwamba Diamond Platnumz ataenda kufika kule na kufanya show kubwa sana, na watu tu waendelee kupromote, wahakikishe kabisa ya kwamba wanapata booking ya wanabook, wanapata booking na wanaenda kuenjoy show pia na Diamond Platnumz atakafika katika hizo nchi ambazo yeye anahitajika kwenda kufanya maajabu kule na kuperform katika show hiyo. Ameweza kuandika Sallam SK, unaona. Lakini ukiachilia mbali jinsi ambavyo yeye ameweza kuandika, kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa hizi tetesi zina ukweli wowote kwamba Sallam SK ni kweli anaondoka katika lebo ya WCB ama ameondoka katika lebo ya WCB kwa sababu kuna show nyingi haonekani, au ikute alikuwa anaendelea kuhangaikia mikakati ya hizi show ama tour ambazo atakuwa nazo kwa mwaka 2020, ndio maana yeye hapo akawa haonekani kwenye hizo show ambazo kila mmoja alijiuliza ni kwa nini kuna show kubwa sana na kuna event kubwa sana hajahudhuria. Kwa hiyo watu wakawa na mashaka sana, maybe alikuwa yupo anafuatilia hizi tour za 2020 ambako ni Switzerland, Denmark, Finland, Germany pamoja na France, ndio maana akashindwa kabisa kuhudhuria kwenye hizo matukio makubwa makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika katika lebo nzima ya WCB, ndio maana akashindwa kabisa kufanikisha. Lakini bado watu hawaamini, wanaona maybe kama kuna drama ambazo zinazidi kuendelea sasa hivi katika lebo nzima ya WCB. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Na je, kama ni ukweli tetesi hizo zina ukweli ndani yake? Maana unaambiwa lisemalo lipo, kama alipo basi laja.
Tusubiri mengi zaidi yanazidi kuhappen na tutatambua ni kwa nini kila mwaka kuna utofauti ambao unatokea katika lebo nzima ya WCB. Tunakumbuka, unajua Harmonize bana, tukizungumzia 2019 ilikuwa hivi hivi, ilianza tu fununu fununu, mara sijui kipande kishuke, lakini tukawa tunaona hakuna hata mmoja ambaye anaweka wazi kwamba Harmonize anaondoka WCB, lakini baada kabisa ya kuthibitisha ndio tukaamini, maana tayari hata alikujitoa katika kuwa chini ya usimamizi wa WCB ndio watu wakaamini. Lakini wakati fununu zinaendelea kwamba Harmonize anaondoka WCB, kuna tetesi zipo kwamba anakacha, bado watu walikuwa waamini, maana posti zilikuwa zinaendelea. Hata alivyotoa ule wimbo wa Never Give Up alikuwa tayari tetesi za yeye kuondoka WCB zipo, lakini ule wimbo ulisapotiwa na watu nzima kwenye familia nzima ya WCB. Kwa watu wakaona kama design fulani hivi hamna ukweli wowote ambao unaendelea kwamba Harmonize maybe ni kweli atakuja kuondoka katika lebo ya WCB. Hizi ni rumors tu, zitaisha, watu wanatafuta kiki moja mbili tatu. Lakini baada ya siku kadhaa kusogea, tukaona kabisa uhalisia, Harmonize ameondoka sasa kwenye lebo nzima ya WCB, watu wakaamini. Mnaona kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa basi kimetimia. Harmonize ameondoka kwenye lebo ya WCB, no way out, watu wameshafahamu. Na hivi sasa kwa SK jamani, hizi ni fununu, mambo, habari ambazo zimezuka ambazo hazina uhakika kwa asilimia yoyote ile, ya kwamba mzee mzima, mzee baba SK amejikachia chama kimya kimya, unaona eh? Na kuna events kubwa sana ambazo yeye hajazihudhuria na kufanya mabadiliko pia. Lakini tukizungumza sasa ule uhalisia kwamba kama Sallam SK ni kweli hizi fununu zitakuwa zina ukweli wake, ameondoka katika lebo ya WCB, je, ataenda kuwa meneja wa Harmonize? Tukumbuke Harmonize hajawahi kumuannounce na kumweka wazi meneja wake wa Konde Boy Worldwide Music, hajawahi kumuannounce, na huwa akiulizwa kuhusiana na Jembe ni Jembe anafunguka na kudai kabisa kwamba tuendelee tu kufahamu hivyo ambavyo tunafahamu, lakini bado mambo hayajakaa mkao, lakini yakikaa mkao kila kitu kitakuwa open. Basi watu wanaamini maybe Sallam SK kuna uwezekano kama ameondoka kwenye lebo ya WCB, Harmonize anaweza akamuiba, kwani anashindwa? Kiukweli ashindwi, yeah, of course, kwa sababu anaamini kile ambacho anakifanya na mtonyo pia huwa unazungumza. Maybe huwezi jua Sallam SK ameamua kukacha labda katika lebo ya WCB kwa sababu ya mtonyo, labda Harmonize anaweza akawa anaweza kufikia mtonyo wa kumpa Sallam SK. Mambo ni mengi sasa hivi kiukweli, everybody is asking, hivi kuna ukweli katika hii story? Na imekuwa ni attention kubwa sana kwa watu. Watu wanataka wajue kama kuna ukweli wowote katika hili ambalo linaendelea kuzungumziwa ya kwamba Sallam SK ameondoka kimya kimya katika kundi zima la WCB, na kuna mambo mengi ambayo hajashirikiana nao kwa mwaka 2019 na huu mwanzo wa mwaka 2020, lakini yeye aliweka tu kwenye posti yake ya IG ambayo pia inazidi kuwaacha watu mdomo wazi na maswala yanazidi kuwa wengi. Kama basi kuna tetesi ya kwamba anaanza kukacha kimya kimya, mbona bado ana ushirikiano na WCB? Kwa sababu ameposti na kusema kabisa ya kwamba Diamondplatnumz atakuwa anatua mwaka 2020 Europe na atahudhuria nchi za Switzerland, Denmark, Finland, Germany pamoja na France, na ni confirmed tour kabisa ambazo hazina kutetereka, hazina kupepesu pepesu, yani ni 100% kabisa ya kwamba Diamondplatnumz ataenda kuperform huko. Lakini bado mambo yanazidi kuwa mengi sana na muda unazidi kuwa mchache, cause bado vitu havijawekwa hadharani. Tunazidi kufuatilia na kufahamu maybe kuna uhalisia Sallam SK, maybe kweli fununu ambazo zipo na tetesi ambazo zinaendelea kwamba Sallam SK ameondoka katika lebo nzima ya WCB, maybe kuna ukweli. Na kama basi ameondoka, je, ni kweli ataweza kuwa meneja wa Harmonize? Harmonize ataweza kumshawishi Sallam SK kuwa meneja wake? Na tukumbuke tu ya kwamba kwenye ile party ambayo ilikuwa ni birthday ya Jembe ni Jembe, Harmonize alivyoona Sallam SK ameingia katika ile club, kwa sababu naye pia huwa anapenda kuhudhuria pale Elements, basi yeye Harmonize akaamua kutoka, akamwacha Sallam SK kule ndani. Kwa hiyo kama biflao fulani hivi halieleweki, unaona eh? Ama pia huwezi jua, unajua siku zote bana, Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Yamkini alitoka tu, lakini yako mengi ambayo yanaendelea kati yao wawili na wanafahamiana sana sana.
Maybe alitoka kwa mlango huu alafu pia Sallam SK naye akatoka kwa mlango huu alafu wakakutana kwenye ndinga. You never know, maana haya mambo bana, kiukweli wasanii ama industry ya music ina mambo mengi sana, na wabongo huwa wanajua kufanya vitu vyao na mipango bana, mjini mipango ya mtu huwezi kuijua. Maybe kuna ukweli kati ya haya ambayo yanazidi kuzungumziwa. Hiyo ndio moja kati ya story ambayo ina make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, si Facebook, si Twitter, si Instagram. Watu wanazidi kuizungumzia hizi fununu ya kwamba Sallam SK naye pia ni moja kati ya mtu ambaye ameanza kukacha kimya kimya WCB, zinaweza zikawa ni za kweli. Tukumbuke tu kwa Harmonize ilianza hivi tu kama fununu, at the end of the day ikaja kuwa ni reality kabisa. Je, na kwa Sallam SK kuna ukweli wowote? Kuna uhalisia? Na kama basi hichi kitu kina uhalisia wowote ama kipo mbioni kutimia kabisa, yeye aondoke kweli kwenye lebo ya WCB, kwa upande wa Diamond Platnumz itakuwaje? WCB itaelekea wapi? Na upande wa Harmonize ataweza kweli kumshawishi Sallam SK au meneja wake na mambo yatazidi kwenda na jembe ni jembe? Je, mimi nikuachie tu drop comment na kuzungumza lolote juu ya story hii, lakini ni moja kati ya story kubwa sana na kali ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kutouch na Bongo, maana tutakujuza kila update inayotujia kupitia story hii. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.